Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa zetu ambapo wakulima zaidi ya 1200 katika wadi ya Bahari, kaunti ya Lamu hawajui hatima yao baada ya ardhi yao kujengwa mradi wa kawi ya upepo ya Kenwind miaka 12 iliyopita. Na kama anavyotueleza Abdurrahman Hassan ni kwamba wakazi hao wamebaki katika hali tatanishi wasijue pa kwenda.
Mwaka 2012 mradi wa kawi ya upepo wa Kenwind ulibisha hodi katika kaunti ya Lamu na ahadi tele, ikiwa ni pamoja na kulipwa fidia kwa wamiliki wa mashamba wa eneo la wadi ya Bahari. Hatua hii ilitarajiwa kuboresha maisha ya wakazi wa maeneo ya Swabaha, Kiongwe, Mtepe na Likiamu. Hata hivyo, miaka 12 baadaye, wakazi bado hawajapokea chochote licha ya kufanyiwa tathmini ya ardhi yenye ekari 3209 ili kulipwa fidia.
Mwanzo akatueleza atatujengea manyumba, atatuhamisha pahali tulikuwa na atulipe ridhaa. Kwa hali hiyo tukagojea, tukagojea mpaka wa leo.
Na hii mradi bado hata sijaona madhumuni ya huu mradi ni kudhulumiwa, maana sijapata chochote na niliambiwa nisifanye jambo lolote mahali pale.
Tumefanya kitu kinaitwa lab, na hata sasa hatujui matokeo ya hiyo rapu ni nini. Tumekuwa na kilio.
Na labu ilipofanywa tulijaribu sana tuone matokeo, tukaambiwa tutaambiwa majibu yake baada ya miezi 6. Mpaka leo hatujajua hiyo mambo iliendaje.
Tulijaribu kuwasiliana na mwekezaji wa mradi huu Susan Nandwa, lakini hakupokea simu zetu wala kujibu ujumbe. Kulingana na gavana wa Lamu Issa Timamy, mwekezaji alipata hatimiliki kutoka Tume ya Kitaifa ya Ardhi NLC na ameitaka tume hiyo kubatilisha hatimiliki hiyo na kuiregesha ardhi kwa serikali ya kaunti ili wapatie wakulima haki zao.
Tunaona hawa wenye huu mradi walivyopewa tu hati miliki wametoweka na hakuna kitu kinafanyika. Kwa hivyo tunataka National Land Commission wa cancel ile title wamepeana, hiyo ardhi irudi kwa county ili wananchi wetu kule tupate kwa settle. Kwa hivyo mimi sidhani kwa huu mradi utaendelea.
Wakazi sasa wanasema wamekata tamaa, huku wengi wao wakifariki bila kujua hatma ya mashamba yao.
Nataka kusema kwamba imekuwa kilio, imekuwa kero, na wacha nikwambie, hata watu wetu wengi wameweza kuangamia, tumewazika wengi sana.
Hatma ya wakulima hawa ipo mikononi mwa mwekezaji, huku akiitaka serikali kuwapimia mashamba yao ili waweze kujikimu kimaisha. Abdurrahman Hassan, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.